Afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa najiuliza nitakupata wapi.
Kama ulikuwa unanitafuta kwa ajili ya kazi alokupa mkuu wako, basi jua sina msaada kwenye hilo.
Profesa, unashindaje kumsaidia? Na unajua wazi kuwa yule ni mpenzi wangu mimi. Siwezi kumfanya chochote kile kitu kibaya. Ni shemeji yako.
Yupo mtu ambaye anaweza akamsaidia Martha, lakini sio mimi. Na pia mtu mwenyewe ni mchungaji ambaye kaka yake. Akimweleza ukweli wa kila kitu juu yake, basi atapata msaada kwa haraka sana.
Unataka kuniambia amwambie ukweli kuwa yeye ni mchawi?
Ndiyo, hiyo ndiyo njia pekee ya kumsaidia Martha.
Vipi? Mbona leo bakora yako haupo nayo?
Nimeiacha imepumzika.
Wewe mzee, hizo njaa zitakuua. Najua wazi hiyo umeenda kuiweka bondi. Hapa nina buku. Shika hiyo, jelo niachie. Anajifanya kukaza. We muache, ipo siku atakufa njaa. Nimekupigia simu hujapokea. Ikabidi nije hapa.
Nilikuwa nimelala. Niambie.
Mkuu amenituma nije nikupe adhabu kwa sababu hujaleta nyama kaka yako.
Nini? Mungu wangu. Nimekwisha mimi. Tafadhali Panjwan, naomba unisaidie mwenzio.
Nimejaribu kuongea na profesa. Ameniambia mtu pekee wa kukusaidia wewe ni kaka yako.
Kaka tena? Nawezaje kumwomba msaada?
Unatakiwa kile kila kitu kwake ndio atakusaidia.
Nawezaje kumwambia kuwa mimi ni mchawi? Hawezi kunielewa kabisa yule. Tafadhali Panjwan, naomba unisaidie.
Usijali, niachie mimi, nitajua nafanyaje.
Kweli Panjwan? Asante sana. Asante Panju.
Vipi? Leo utakuwa na muda kidogo tuonane usiku.
Kama tulivyoongea sasa mwanangu.
Basi sawa, mimi nafikiri tutawasiliana kwa sababu nipe muda kwanza tuangalie tunafanyaje.
Baridi.
Tukiwa fresh tutawasiliana.
Poa basi, ngoja niishe hivi.
Basi poa. Ah, Hamisi Kamanda.
Ndio maana ulikuwa una confidence kwamba siwezi kumpata mtoto mkali, kumbe wewe ndo unachukua mzigo.
Nafukuzia wapi ndugu yangu? Mimi yule rafiki yangu kama wewe tu. Afu sina habari naye chochote zaidi.
Ah, bado unajitoa ufahamu tu mwanangu, si ndio? Hata kama watu wanavimbia mademu, lakini sio kwa staili hizo mwanangu. Wewe ungenichana tu bwana, mimi demu wa kwangu, niachie. Mimi nikikaa mbali tu, ishu nini babu? Kuliko kunipanga, sijui namna gani vipi kuleta swaga kibao.
Ah, yeye kamanda, ngoja nikwambie kitu. Yaani mimi yule pale ni mshikaji wangu. Yaani sio demu wangu kabisa unavyoona.
Alafu wewe mwanangu wewe, acha kunifanya mimi mtoto mdogo wewe. Wewe umeona wapi kati ya mwanamke na mwanaume kuna urafiki hapa duniani? Hizo pigo za ajabu babu.
Hamisi Kamanda, hem kuwa mwelewa basi. Mimi nishakwambia yule sio demu wangu. Eh? Muda kuelewa.
Sawa, wewe sisi demu wako, ila tusije tukalaumiana huko mbeleni ndugu yangu. Oh, amesikamana na nichukua demu wangu, mambo yakawa mengi baadaye.
Haina shida. Wewe kama unataka kukamata, kamata tu mwanangu. Afu mimi Kiroho safi. Yaani kiroho safi kabisa yani. Wewe kamata.
Haina noma zitamiti. Alafu utakuja kuniambia.
Haina shida.
Shemeji vipi?
Safi.
Shemeji, hivi unajua kwamba JK sasa hivi ana bonge la pisi yani. Tomboy fulani hivi white, tall kidogo. Ushakutana naye?
Oh, kumbe unamzungumzia huyo? Ndiyo, namjua.
Du, kwa hiyo unajua kila kitu ila umekaa kimya.
Unajua shemeji, ili swala la kuchiti siku hizi limekuwa ni kama ugonjwa kwa wanaume wengi sana. Cha msingi mimi ninachozingatia, nakula, na kunywa. Mume wangu bado hajaanza kuniletea dharau ndani, na wala hajanifukuza. Basi hayo mengine mimi nafumbia macho tu.
Sawa, lakini msaliti sio mtu wa kumvumilia ujue.
Unajua, ngoja nikwambie shemeji yangu. Haya maisha ya sasa hivi unaweza ukakurupuka kufanya kitu, mwisho wa siku ukawa sio kitu kizuri kabisa. Kwa mimi ninavyoona, habari sijui za kuruka tope, kukanyaga kinyesi, hicho ni kitu cha kawaida sana. Cha msingi mimi ninachoona ni bora tu niachane na hayo mambo na nifanye maisha yangu tu.
Sawa. Sawa shemeji. Mwamba. Jemedari. Umepoa profesa.
Umeacha utapeli? Naona sasa hivi umeingia kwenye umbea.
Umbea gani tena profesa?
Kwa nini unataka kugombanisha ndoa za watu?
Ndoa za watu akina nani hao?
Siku zote mbea akifanyaga kitu uwaga ajuage madhara yake, lakini hicho kitu unachokifanya sio kizuri. Acha haraka sana tena.
Mimi mkuu, tangia uninyooshe kipindi kile ulichonipiga pasi vizuri nikanyooka. Sina tatizo lolote sasa hivi, niko vizuri.
Una lolote? Wewe ni mbea. Na kwa nini unafanya umbea? Kwani wewe ni Juma Lokole, Aristote au Kalima Story mpaka ufanye umbea?
Mimi ni Doto Magari profesa.
Sawa, msalimie Dogolema pamoja na Isa Tambu.
Ooh. Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah.
Profesa, hivi ni kwa nini usimsaidie shangazi? Maana anateseka sana pale nyumbani.
Sio kila mtu anastahili kusaidiwa. Inabidi wengine acha waendelee kuvuna walichokipanda.
Lakini kama ni adhabu, nahisi inatosha. Msamehe.
Sawa, wacha nilifikirie hilo.
Kama unataka kumjua, si umfuate ukamuulize.
Sasa si ameshaondoka au?
Kwa
Haya, kulikoni? Mbona umerudi peke yako? Wakati mkiondoka hapa mlikuwa mmeongozana kama nyange nyange. Sasa naona unarudi mmoja mmoja kama ndege za kivita.
Ina maana hajarudi? Maana tuliachana njiani na akanambia kuwa anakuja huku.
Sasa angekuwa amerudi mimi ningekuuliza. Hebu ingia ndani nikapikie mamako huko.
Kwa hiyo wewe ulishindwa kumsaidia mdogo wako Munira. Leo hii unataka umsaidie Mtubaki. Unahisi Masa ana thamani kuliko mdogo wako?
Sina maana hiyo, ila kwa upande mwingine inabidi tuangalie ubinadamu.
Kama unaangalia binadamu, basi jipange. Kesho asubuhi nitakupigia simu. Twende kwenye vituo vya mayatima, maana kule kuna watu wengi sana wanahitaji msaada.
Huyu sijui kwa nini siku hizi amekuwa jeuri. Anashindwa kunisikiliza mimi kaka yake ninachoongea.
Haya, na wewe umalaya tu, hiyo miguu yako hauishi kuzurura.
Baba,
Mimi sio baba yako. Baba yako yuko huko Singida analima alizeti. Sasa nasemaje? Nasemaje? Nakupa onyo la mwisho. Ukirudia tena kitakulamba.
Wewe umemwambia nini baba?
Wewe vipi? Nimwambia nini kuhusu nini?
Nilishakwambia kaa mbali na mambo yangu.
Wewe hauna akili sawa sawa. Hivi umejisahau kuwa wewe ni usigeli tu humu ndani? Una hazi gani ya kunipandishia sauti?
Ukiendelea kunifuatilia sitakupandishia sauti tu, utakiona cha mtema kuni.
Haya, kulikoni tena humu ndani?
Jazira, kuna nini? Mbona umetoka ndani mbio?
Vipi? Una mapepo au?
Wewe unaulizwa kuna nini?
Hapana. Nilimwona tu mende.
Hivi Jazira, una akili sawa sawa kweli wewe?
Nakuuliza, una akili sawa sawa wewe? Mende mende. Hivi kwa umri huo ulionao ushaona wadudu wangapi mpaka umuogope mende?
Twende ndani bwana. Mende hawezi kukuzuru.
Wewe usikii mwenzio anavyokuambia. Hadi tani. Ama kweli jua la Mungu linamulikia vingi. Mende mende. Mende mdudu mdogo eh? Na wadudu wakubwa je?
Wifi Jazira, sasa mbona umenitia huku pembeni wakati nyumbani ni pale tu? Kwani tusingezungumzia nyumbani?
Hapana wifi yangu. Naona ni heri tuzungumzie hapa hapa. Maana kakako siku alinikataza kabisa kuja kwenu. Kwa hiyo akinikuta kule itakuwa noma.
Haya, niambia. Kuna jambo gani? Maana umenipigia simu lakini hata sijakuelewa.
Ni kuhusu yule binti pale nyumbani. Yaani nashindwa kabisa kumuelewa. Sijui ni jini, sijui ni mchawi, hata sielewi.
Do, hiyo kali. Umejaribu kumwambia baba mkwe swala hili?
Hapana. Bado sijamwambia chochote. Naogopa.
Hapana, usiogope. Hili jambo sio la kulifumbia macho. Ni lazima umwambie ili ajue anafanyaje.
Sawa basi kipenzi, nimekuelewa. Acha mimi niwahi. Kaka yako asije akanikuta hapa akatokea mengine bure. Bye. Mambo.
Poa. Ila nikwambie kitu Jazira. Mdomo ulimponza kichwa.